Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na wanakamati wote, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, salamu alaykum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani uliyosema yangetosha. Sote tumekuja hapa kwa pamoja kama Watanzania kuhakikisha kwa ya kumwaga mpendwa wetu, kiongozi wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Walivyotupatia taarifa na kuridhika nayo, na hadi tumefika hapa, tunaamini sana hata ikifika kesho saa 12 kila kitu kitakuwa kimekwenda vizuri. Mimi kwa sababu ulishasema mambo mengi Mheshimiwa Waziri Mkuu, na yote yanatosha kumaliza yale ambayo matarajio ya Watanzania walikuwa wanayasubiri, ya kuona namna gani wanaweza kumuaga kipenzi chao kiongozi wetu kwa kuanzia kesho hadi pale tarehe 25 ambapo atalazwa kwenye nyumba yake ya milele. Nitumie fursa hii kuwaomba sana Watanzania wote, kwa mujibu wa ratiba ilivyotoka, tumejitahidi sana kuzingatia kila Mtanzania kwa eneo atakaloona linafaa aweze kupata fursa kumuaga kiongozi wetu huyu mpendwa ambaye kwa kweli amefanya mambo makubwa sana ndani ya nchi yetu. Inawezekana mtu asiweze kufika kwenye viwanja hivyo, yako maeneo ambapo misafara ile itapita, basi hata kukaa barabarani wakaweza kuwave mikono, itasaidia sana kuonyesha imani na ule moyo wa kuona kwa kuungana naye hadi kwa shughuli hii. Niendelee kuishukuru sana kamati yetu na tuendelee tuwape moyo waheshimiwa mawaziri, katibu mkuu kiongozi na timu yako, endelee kupambana kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri, na sisi tuko tayari muda wote kusikiliza kama kuna changamoto yote ambayo itajitokeza kuweza kuirekebisha kwa haraka. Cha msingi ni kuhakikisha Watanzania wanapata fursa ya kuaga mwili huu na kwa tarehe na ratiba ambayo imetolewa. Lakini niendelee kuwashukuru sana wanahabari na Watanzania wote kwa moyo ambao tunaendelea kuonesha kushirikiana wakati unapotokea jambo lolote la kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kwa upande wa Zanzibar tunaendelea kuridhika sana kwa namna ambavyo tunapata ushirikiano kwa upande wa Tanzania bara. Maana kila ambapo napata taarifa kwa upande wa Zanzibar, mashirikiano ni ya hali ya juu. Kwa hiyo niendelee kushukuru sana. Watanzania ni wamoja, lazima tuungane tuhakikishe kiongozi wetu huyu kama alivyoipa heshima nchi yetu duniani kote, na sisi tumalizie kuendelea kumwenzi, kuendelea kumwombea dua, kuendelea kumtakia heri, kuhakikisha kwamba anakwenda kulala salama, na sisi pia tunaendelea kuyaenzi yale mazuri yote ambayo ameyafanya ndani ya taifa letu muhimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimalizie hapo, niwatakie Watanzania wote kila la heri. Mwenyezi Mungu atupe afya njema katika kipindi chote hicho tuweze kuyatimiza haya, lakini pia tumtakie heri kiongozi wetu mpya, Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili aweze kusimamia vyema taifa letu na nchi iendelee kupata maendeleo makubwa. Baada ya hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakushukuru sana kwa kuendelea kunipa fursa hii, lakini niwatakie kila la heri wananchi wote wa Tanzania. Mungu atubariki tuweze kuyakamilisha yote yaliyo mbele yetu na atupe subra katika kipindi hichi kigumu cha msiba. Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. La mwisho, wote tunakumbuka Mheshimiwa Rais alitangaza siku mbili za mapumziko. Siku ya tarehe 22, siku ambayo kutakuwa na tukio maalum pale Dodoma, ndio siku ambayo Itakuwa ya mapumziko, pamoja na tarehe 25 ambayo ndio siku ya mazishi. Kwa siku mbili hizi ni siku za mapumziko ili kuwapa nafasi wale wote watumishi wa umma na wengine ambao wana shughuli mbalimbali kuja kushiriki kwenye matukio haya. Asante sana. Hilo ndio.